Ni mwaka wangu. E bwana, kuna komenti hapa ya shabiki wa Diamond Platnumz ambaye imebidi tu amkejeli Alikiba kwa kumwambia dou Alikiba inabidi ifikie hatua asiimbe nyimbo, yani aimbe nyimbo za kitoto tu, kwa sababu huko ndipo ambapo inabidi aimbe.
With me has billion. Has billion.
Kwa majina anafahamika kama Bryson underscore Godfrey 3, anakuambia Alikiba kilichobaki ni bora tu aimbe wanangu nyie, hey, mimi baba yenu, hey, sina nguvu tena, hey, za kuua simba, hey, simbani mkali, hey, kamu wa Kiba, hey, povu ruksa tunapiga deki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ifuatayo ni takwimu halisi kabisa ya namna ambavyo views wa Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ya The One ambavyo imejitokeza, na pia kama itoshi, hii ni approximation ya idadi ya views ambao wanatakiwa kuonekana kwenye video yake mpya ambayo ameitengeneza, I mean THE then ONE, yani The One ambayo ndiyo ambayo inakimbiza nchini Tanzania na ikiwa inashika nafasi ya kwanza kama the only video which is trending in Tanzania. Lakini kama bado kwanza hujafanikiwa kuona kile ambacho kinaendelea, naomba nikupe takwimu halisi ya kawaida na kisha nitakuletea hii takwimu kamili ambayo inakadiriwa na wana mahesabu wa YouTube ya kwamba itakuwa imeshafikisha idadi hii ya views kwa kawaida kawaida vile ambavyo inaendelea, au sio? It is like that way. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele, make sure pia unaendelea kutune in na kuangalia video ambazo zimepita ili uendelee kujipatia habari zingine nyingi tu ambazo zimepita, au sio? It is like that way and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpaka kufikia muda na dakika kama hii, Diamond Platnumz The One Official Music Video ina views kama milioni 3 hivi na 176,000, then ina views wengine wapatao 974 ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama hiyo video right now, na ambao pia ni moja kati ya watu ambao wameirudia zaidi ya mara moja. Kwa kifupi ni kwamba kwenye views ambao Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz ambao anao, sio wote kwamba ni idadi ya watu ambao wametazama, yani sio watu 3,176,674, la hasha, bali hao ni idadi tu ya wale ambao wamefanikiwa kuiona, ama ni number of times ya watu ambao wamefanikiwa kuiona. Labda kwa kifupi ni kurahisishie, iko hivi: mtu mmoja anaweza akawa ametazama hii video zaidi ya mara tano, na kama amefanikiwa kuitazama hii video zaidi ya mara tano, it means tayari hii video imetazamwa na mtu mmoja tu, lakini views zinaonekana imetazamwa na watu watano. Hivyo ndio vitu ambavyo inabidi uvifahamu, na kama huliamini hili, unaweza ukaangalia video yoyote ile kwenye mtandao wa YouTube ukatazama na ukarefresh, ukaja ukaitazama tena, ukarefresh, ukaenda ukaitazama tena, utajikuta idadi ya namna ambavyo umetazama, yani idadi ya namba ya views ambao wametazama hiyo video itavuka mpaka wa mtu mmoja, itakuwa ni zaidi ya mtu mmoja, na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. So by the way ni kwamba hii nyimbo inaweza ikawa haijatazamwa na watu wengi kihivyo, lakini namba inaonyesha ni zaidi ya watu wapatao 3,176,000 then na 974 ambao wameitazama. Hilo ndio jambo ambalo inabidi ulifahamu pia kwenye idadi ya views wa namba ya Diamond Platnumz. So cha kufanya right now, naomba tuangalie jinsi ambavyo hii idadi ina flow na kwa makadirio ambayo Diamond Platnumz ameyapiga na kuweza kutuonesha sisi kama mashabiki zake na pale ambapo imefikia, na huu ndo uhalisia sasa namna ambavyo namba inaendelea. Na kitu kingine ambacho inabidi nikufahamishe tu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi kila ambacho ameweza kukiweka kwenye mtandao wake wa Instagram ambacho kinaonyesha hii idadi ndo uhalisia wa namba ya watu wote ambao wametazama hiyo video, kwa sababu pia sisi hatuna uwezo wa kuangalia ule uhalisia wa namba kamili, kwa sababu namba kamili zinabaki kwenye channel ya mtu private na kule kwenye sehemu pekee ambayo tunaita personal dashboard ya channel yake. Sisi tunachokiangalia, tunaangalia tu juu sehemu ambayo imeweza kuoneshwa, yani haina utofauti. Ana mwanaume ambaye amepiga suti moja kali sana na unyunyu mmoja mkali sana. Kitakachojitokeza ni kwamba kila mtu atakuwa anasema bwana, kuna watu wana maisha, basi yule jamaa ataonekana kama ana maisha mazuri sana. Undani wa yule mtu anayeufahamu ni yule mtu wa ndani pia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufahamu kama kweli ana maisha mazuri, lakini kwa kuangalia yale mambo ya juu tu tutasema ana maisha mazuri. Na huo ndio uhalisia wa jinsi ambavyo pia kwenye views kwa upande wa Diamond Platnumz ndivyo inavyokuwa, na views pia kwa YouTubers wote ndivyo ambavyo inakuwa. So twende tukacheck sasa hii views jinsi ambavyo ina flow haraka zaidi, na nitakwambia pia baadhi ya maoni ya watu jinsi ambavyo wao wanaona. Je, Diamond Platnumz anakubalika kwa kiasi hiki ama anakubalika kwa kiasi gani? Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ipo. Tucheck then na kusogezea comment za watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi za Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Yeah, na kusogezea comment ya kwanza right now kutoka kwa Ali Mzungu. Ali Mzungu anakuambia jamani, kweli siku zote mpewa hapokonyeki. Yani kweli siku zote mpewa ahuaga hapokonyeki. Da, hata mkibisha kiunafiki, ila ukweli utabaki kuwa ukweli tu siku zote. Akibongobongo hakuna wa kupambanisha na wewe. Yani anajua wale visokoro kwinyo mta reply hii comments tu. Ila jamani, vumilieni tu ndio dawa na hakuna namna. Yani avumilieni tu iwaingie, japo ni chungu sana sana sana. E bwana, Ali Mzungu ametisha, anakwambia siku zote mpewa siku zote huwa hapokonyeki, lakini hata mkibisha kiunafiki, ila ukweli utabaki kuwa ukweli tu siku zote. Kibongobongo hakuna kumpambanisha na wewe. Najua wale visokoro kwinyo amtakuja kureply hii comments tu, lakini avumilieni ndiyo dawa na hakuna namna. Yani vumilieni tu iwaingie japo kiuchungu tena sana sana tu. E bwana, hiyo ndio comment yangu ya kwanza kutoka kwa Ali Mzungu.
E bwana, kuna comment
Ali Mzungu hapa ya ashabiki wa Diamond Platnumz ambaye imebidi tu amkejeli Alikiba kwa kumwambia dou Alikiba inabidi ifikie hatua asiimbe nyimbo, yani aimbe nyimbo za kitoto tu, kwa sababu huko ndipo ambapo inabidi aimbe.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa majina anafahamika kama Bryson underscore Godfrey 3, anakuambia Alikiba kilichobaki ni bora tu aimbe wanangu nyie, hey, mimi baba yenu, hey, sina nguvu tena, hey, za kuua simba, hey, simbani mkali, hey, kamu wa kiba, hey, povu ruksa tunapiga deke.
With me has billion. Has billion.
Bwana Bryson underscore Godfrey 3 anakuambia kwamba Alikiba kilichobaki ni bora tu aimbe wanangu hey, mimi baba yenu, hey, sina nguvu tena, hey, za kuua simba, hey, simba ni mkali, hey, kamu wa kiba, hey, povu ni ruksa tutapiga deki. Do. E bwana, hiki ndio kitu ambacho Bryson underscore Godfrey amekiandika kwenye page mama zaidi ya Diamond Platnumz. Mi kazi yangu ni moja, kukusogezea kila update is 24/7, yani kila ambapo nakuwa nimeipata naisogeza kama ilivyonifikia. Na Kazi yako si moja tu kuhakikisha kwamba una tune in ndani ya HBTV kwa ajili ya kujipatia kila update. We have just begun. Na kazi yangu mimi ni kukusogezea kila update, na naomba nikusogezee a comment nyingine kutoka kwa Nitha Lady. Nitha Lady anakuambia kwamba yeye kwa upande wake huu ndio wimbo sasa kama nyimbo zako zile za zamani, yani sio kama zile nyingine ulizokuwa unaimba. We huwa unatunga nyimbo kama hizi na kuimba kama hizi, yani hongera na Mungu azidi kukulinda na kukuinua, yani juu juu kileleni. Yani ebwana, kwa kifupi tu ni kwamba Nitha Lady anakuambia huu ndio wimbo sasa kama nyimbo zako za zamani, yani sio kama zile nyingine ulizokuwa unaimbaga wewe. Uwe unatunga nyimbo kama hizi na kuimba kama hizi. Hongera, Mungu azidi kukulinda na kukuinua. Nitha Lady amesema hivyo kutumia page mama zaidi ya Diamond Platnumz comment section na kusema Diamond hana budi kufanya nyimbo kama hizi, otherwise is another issue. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake anaongea na bila HAS BILLION na kusogezea kama ilivyo, and that is what is going on. Na nje ya hapo, my friends, mimi sinaga cha kuongea, lakini kuna baadhi ya watu pia ambao wana baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambavyo pia by the way ni kama kuwachonganisha wa majamaa. I say, I say, I say, I say. Mimi naomba niishie kwenye comment ya pamoja na enda kusikiliza comment yako. Mbona kosea bana hii? No. Huyu hapa ni mmoja tu anaitwa Official Pesa Boy. Official Pesa Boy kwa upande wake yeye ana comment moja hapa kuntu ambaye inabidi nisogeze kama pia ilivyo. Yeye anakuambia kwamba ati Official Pesa Boy amejitagi mwenyewe na kisha akasema, mzee baba, ngazi yako inatushinda wapandaji wengine, kwani umeweka nini kila tukipanda wengine, yani lazima tuteleze mzee baba. Do ati official akajitagi pia. Official Pesa Boy amejitagi cha kwanza na mwisho akasema, mzee baba, ngazi yako inatushinda wapandaji wengine, kwani umeweka nini? Maana kila tukipanda wengine, yani lazima tuteleze mzee baba. Akajitagi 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 pia. Mi kama Bill HAS BILLION, by the way, naomba niishie hapa kama sehemu ya comment ambayo imenibidi nikusogezee. Comment ni nyingi sana, zaidi ya 2000, yani zaidi ya 200. Sasa wewe kama mtu wa karibu zaidi na Diamond Platnumz na mtu wa karibu zaidi na timu ya WCB na mtu wa karibu zaidi na The One, yani kama umeitazama, hebu sema nami HAS BILLION hapo chini, utuambie ni kwa namna gani ambavyo wewe umeipokea hii nyimbo, mtazamo wako before, yani mtazamo wako kabla ya hii nyimbo kuweza kufikia kwenye trending chart ambayo tunayo ulikuwa ni upi, na mpaka sasa hivi unaendeleaje na mtazamo wako? Unahisi Diamond bado hajafikia zile level tena kwa idadi kubwa zaidi ya views ambayo tunawaona, ama ni sahihi tu kwa kile ambacho kinaendelea? Mimi nitakuja kutazama kile ambacho utakuwa umeniambia. Bill HAS BILLION, that's my name. Nitage HAS then BILLION HAS BILLION wa HBTV, na kazi yangu ni moja, kuhakikisha na kusogezea kila update 24/7, na kazi yako iwe moja pia kuhakikisha unajipatia kila update pia in 24/7, yani hakikisha upitwi na habari kupitia hapa ndani ya HBTV. Tena hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuwa zimejitokeza. Usahau tu kusubscribe, kubonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinakuja na maandishi ya kizungu ambayo yameandikwa turn on at the post notification. That way HAS BILLION mouth. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.